Gari la Jackson Bambu, mumewe marehemu Sheila Odoyo, ambaye alipatikana ameuawa kwenye nyumba yake siku ya Alhamis, limepatikana eneo la maegesho ya magari gatuzi la Nairobi. Mwenda zake Sheila Odoyo, ambaye kwa jina la kisanii anajulikana kama Sheila Wegesha, alipatikana ameuawa na mwili kutelekezwa nyumbani kwao huko Hillview Estate, Kitengela, Alhamis tarehe 9. Afisa wa DCI walifika nyumbani kwake na kuuchukua mwili wa marehemu huku wakiendelea na uchunguzi kuhusiana na kifo chake. Polisi wanamchukulia mumewe maarufu kama Bambu mwenye umri wa miaka 45 kama mtu aliyehusika na mauaji hayo. Inasemekana kwamba aliondoka nyumbani kwao kwa gari aina ya Mitsubishi Outlander mwendo wa saa 7 za usiku Jumatano. Polisi baadaye walifuatilia hadi kwenye maegesho ya magari katikati mwa jiji la Nairobi karibu na maeneo ya Kencom. Kulingana na ripoti za polisi zilizomtaja mhudumu wa maegesho ya magari, mshukiwa ambaye anajulikana kama Bambu aliondoka garini hapo mwendo wa saa 8:30 za usiku na kumpa mhudumu shilingi 450 kama ada ya kuegesha gari endapo hangerejea usubuhi. Pia alimwachia funguo za gari kabla ya kuondoka na mabegi matatu. Gari la mshukiwa lilitafutwa kwa kutumia kifaa cha kufuatilia magari na kuvutwa hadi kituo cha polisi cha Athi River. Kwa mujibu wa Wesley Langata ambaye ni DCI maeneo ya Athi River, polisi wanafuatilia mshukiwa na alisema hivi: tunamfuatilia. Alama yake ya mwisho ya simu ilionekana Narok saa 12:26 usubuhi kabla ya kuzimwa. Yeye ndiye mtuhumiwa mkuu, anaweza kukimbia lakini hatajificha kamwe. Mwisho wa nukuu. Mwenda zake Sheila Odoyo alikuwa mfanyabiashara maeneo ya Umoja ambapo alikuwa anamiliki sehemu ya kuuza vileo. Miaka zilizopita alijipatia umaarufu baada ya kuwa mwanadensi wa nyimbo za Ohangla kwa bendi ya Emma Jalamo. Bila shaka ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu na tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube na angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.